Sikia neno la Bwana. We are going to hear the word of God. Ngeukie mtu mwambie wakati wa neno la Bwana umefika. Mahinda ma kiugo kĩa Ngai nĩ makinya. Na hakuna kitu ya maana kama neno la Mungu. Na neno la Mungu ndilo hukomboa. Neno la Mungu ndilo huokoa. Neno la Mungu ndilo huponya.
Praise the name of the Lord. Na in the book of Matthew chapter 4, I think maybe you follow chepa hapo, inasema kwamba na Yesu akaambiwa na shetani. Akaanza kuhubiriwa, kumbe Yesu alikuwa anahubiriwa na shetani. Yesu akaanza akahubiriwa na shetani. Akamwambia yake inaweza fanya mwanadamu aishi, bali neno moja itokao kwenye kinywa cha Mungu. Tunahitaji roho moja.
Haleluya. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Neno moja itokao kwenye kinywa cha Mungu. Neno moja. Principle of prayer and fasting. Don't just fast so that you may fast. Usiamuke tu asubuhi na uchukue manguo uende nimeenda mlimani kuomba. That will not work. Uchukue manguo, usiamuke asubuhi na useme leo nataka kufunga. It will not work. Lazima kuwe na kampangilio kazuri. Biblia inasema kwamba inasoma hapo nilikuwa nimesema the book of John chapter, Matthew chapter 4. Naye Yesu akaenda mlimani. He went to the mountain to pray. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipoenda mlimani kuomba, Biblia inasema kwamba naye Yesu akapelekwa. Si yeye alipeleka, get the point. Na Yesu akapelekwa na Roho wa Bwana akaombe, na wakati alipomaliza kuomba, shetani akakuja akapelekwa tena akajaribiwa. So kama uliona ndio uombe, wakati utaanza kujaribiwa, ujaribiwa na utaita proof. Kwa maana hukuwa prepared. Prayer and fasting, you have to prepare yourself. Si kuamka asubuhi, kwa maana umesikia watu wanafunga na wanasema hata mimi nimejiingiza kwa wewe, wacha.
Ndathi kwa ndakiuria twatwa ni maraika na maraika nĩ tondũ wa bla bla, wachana hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Pray kwa sababu ni uamuzi utokao ndani ya moyo.
Amen, amen, amen.
Na prayer and fasting haikuwangi ni kusukumwa, not to be forced.
Atufunge. Oya. Hii inatoka ndani ya moyo. Salimia mtu mwambie kanatoka ndani ya moyo. Kanatoka na kuu na kuu riu nĩndaigua piu piu. Nĩndewithika, nĩndewithika rĩu ni wakati wangu wa kufunga.
Na ile utangaie kukuwithia na mathĩna, maana Mungu anaweza kupitizia process because I have a process. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona mtu amesimama, kuna process amepitiziwa. Ukiona mtu amebarikiwa, kuna process Mungu amempitizia. Ukiona mtu ameinuliwa, kuna process Mungu amempeleka. Ukiona mtu amebarikiwa, kuna process. Ukiona mtu ameitwa ya kwamba ako na biashara mzuri,
there's a process. Hello?
Hata ukiona kanisa ni kubwa, kulikuwa na process ya viki hapo.
Hello?
Aidha walitumia ya kishetani au walitumia ya kimungu,
kulikuwa na process. Salimia mtu mwambie there is a process. Na lazima ukubali na process. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kila kitu unaona kizuri kinakuwa na process yake. Kulikaa mtu akakaa chini, akaanza process, akasema kuanzia leo nitafanya hii na nitafanya hii na nitafanya hivi. Usiamuke tu asubuhi useme saa hii naenda fasting, kwa maana nimesikia kuna watu wanafunga 40 days.
Mungu hajakwambia ufunge 40 days, sio wewe umeongeleshwa. Nikuthi kuika popote. Nani amekupea ruhusa? Ni Mungu. Akina kwambia utaona njaa. Salimia mtu mwambie utaona njaa.
Kwa maana si Mungu amekutuma. Ati nimesema kwa maana nimeona kuna kanisa fulani ilisema tukafunge na wanafungaga 4 days, hata mimi naanzia yangu. Nani anakuambia?
Ni wewe ama ni Mungu? Wewe ndio umejiambia. So jiandae kusikia njaa. Kuna uwezekano ukufie huko. Praise the Lord, in the name of the living God. Kuna mama moja hapo kwa Michael. Kwa Michael, kwa Michael, kwa Michael, kwa Michael. Wale wanajua ile soko ilikuwa ya kitambo. Huyo mama alienda mahali panaitwa na huko kwa na huko na huko na huko na huko Thika, sama na huko Thika. Huyo mama wakati alienda mahali pale akasema wacha nifunge, akafunga. Na Mungu hapo amemwambia afunge. Alifunga 3 days. 7 days, actually 7 days. Na ilikuwa dry. Mwana ni arokosho. Akafika nyumba. Unajua ni wale walikuwa wanafungia kwa Kakurunga. Sasa hiyo nimewahi kaenda hapo Kakurunga with my wife. Tuliwahi ni kitambo. Tulienda wakati ambao shetani alikuwa amekutukalia. Na sasa sana. Unajua kuna wakati shetani anakuakalianga. Nenda mpaka kwenye ufai kwenda. Mwathani arogocwo. Kwenda Ngai. Ngurunga-inĩ. Tondu mbeca cingĩ cia kũrĩa pressure na tũtirĩ. Nĩ mwanyita? Na pressure no mwaka ũrĩe. Na tũtirĩ mbeca kũrĩa pressure. So tulienda na huko na unajua kwanza huko Kuruni unakuwa wengi. Tukaenda huko. Tukaenda huko na huko kwa hiyo Kakuruga. Keta no no no. Ati kimunyu, ni kimunyu kana ni kimucu? Kimunyu. Hiyo Kakuruga tukaingia na huko ndani. Hiyo tukatandika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mama alienda huko kama Mungu hakuwa ameandaliwa na Mungu. Kufika nyumbani kurudi akapika kaungali na akaweka kachai hapo, akaambia sasa Mungu nakushukuru kwa sababu nimekuja kufungua. Unajua those 7 days lazima ujifunge mshipi maana ukuli ili upate kutembea. Unajifunga mshipi kwa tumbo. Nyinyi hamjui, msi mkaelewa hiyo maneno. Naeleza vile unajifunga mshipi kwa maana alipofika nyumbani akapika kaugali, akaambia Bwana nimekuja kuku, akafungua kamshipi. Aliendea kuni. Alienda mara hii alikufa na akiwa amekalia kakiti na kaungali kako kwa meza na kachai kako kwa meza. Geukia mtu mwambie process. Kufunga ni process, ni process. Maombi ni process. Kumtafuta Bwana ni pro. Otherwise kama utaomba utajipata kwamba umeomba si mpango wa Mungu. Hallelujah. In the book of Jacobo. Kitabu cha Yakobo. Kimbia haraka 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 leo ndio tukibise.